E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi. Naona bwana ameamua kulivalia njuga kweli kweli, ameamua kulivalia njuga kweli kweli hili swala la kwake Diamond Platnumz pamoja na kukopi nyimbo za wa Nigeria. Lakini pia katika kumnanga huku Diamond Platnumz, Mange Kimambi bwana na msifia sana Alikiba kwamba ni moja kati ya watu wenye talent kubwa, wanakaa chini wanaandika mashairi vizuri, sio Diamond Platnumz ambaye kazi zake zote ni za wiziwizi. Sasa hapa bwana ameposti hapa wimbo wa Alikiba ambao ni Sumu, kamshirikisha Marioo.
Wale walosema utoboi.
Unaona bwana, ngoma fulani hivi makini, Sumu, waliosema utoboi leo sijui leo wako wapi na nini. Unaona bwana sasa, lakini pia akaja akaposti tena huu wimbo ambao Diamond Platnumz kakopi nadhani, huu wa Enjoy huu ambao ni wa Jux by the way.
That guy is my guy.
So nasikia hapo kipande ambacho wameweza kuiba na nini na vitu kama hivyo. Sasa Mange Kimambi akaja akaandika kwenye caption kwamba video ya kwanza ambayo sasa ni ya Alikiba, anasema ni ya watoto wa kiume waliotairiwa kwa panga, yani vidume wanaojua kukaa chini na kuumiza vichwa kuandika nyimbo OG, sababu wana really talent ya muziki. Yani kwamba kina Alikiba na Marioo wametairiwa kwa panga, ni vijana mashujaa ambao wamekaa chini na kuumiza vichwa na kutunga nyimbo zao, kwa sababu wanajua wenyewe wana really talent of music. Slaidi ya pili ni ya wale wanaoforce talent mpaka inabidi wakaibe nyimbo kwa Wanigeria ili wapambane nao. Anasema kwamba ili wapambane na hao vijana wa slide ya kwanza, watu walioshindanisha hizi nyimbo mbili ni vichaa kweli kweli. Unashindanishaje kazi OG kutoka kwa Watanzania waliotumia muda wao pamoja na akili zao kuandika nyimbo OG mpaka wanatesa wake zao wa Kikenya na kazi kwamba na kazi yao, anasema kwamba iliyo kwamba anasemaje hapa? Anasema kwamba unashindanishaje hizi nyimbo mbili? Wanaoshindanisha hizi nyimbo mbili ni vichaa jamani. Unashindanishaje kazi OG kutoka kwa Tanzania waliotumia muda wao na akili zao kuandika nyimbo OG mpaka wanatesa wake zao wa Kikenya na kazi ya iliyoibiwa ya kwa wa Nigeria. Maanake alikuwa anamaanisha kwamba na kazi iliyoibiwa kwa wa Nigeria ambayo sasa ni Enjoy. Anasema yani ni hivi, kama haya yangelikuwa ni mashindano officially, Diamond Platnumz na Jux wangekuwa disqualified na fine juu wangepigwa. Marioo na Kiba wangepewa gold medali aka wangepewa maua yao. Anasema kwamba akatagi pale ile page ya Kinigeria sasa ambayo imeweza kuandika kuhusiana na kuiba Diamond Platnumz kuiba nyimbo zao, na Mange Kimambi kusema kwamba sisi wa Tanzania tunamwombea msamaha kijana wetu Diamond Platnumz, ni mwizi kweli ila ni wetu tayari, sasa tutafanyaje? Please forgive him. Anasema he is just trying to compete with a very talented and creative Tanzanian music Alikiba and Marioo. Anasema akaitagi tena pale ile page na kusema kwamba basi afuta hiyo posti, maana Watanzania wote tunadhalilika kwa upuuzi wa mtu mmoja. Tafadhali tunaombeni sana wa Nigeria, futeni hiyo posti. Akaweka moja kulia Mange Kimambi mnafiki. Akaja akasema kwamba wanamuita copycat. Mange Kimambi akaja akasema nakwambia wa Nigeria wanamuita majina yote, tumedhalilika sisi wa Tanzania. Yakaja akasema Diamond, ona sasa unavyodhalilisha taifa, na hivyo wa Nigeria wana midomo nyie. Mange Kimambi akaja akasema we acha tu, kuna comment nimeiona wanasema kabaki kubadili majina tu, ajiite Wizkid, nimelia mno. Huyu akaja akasema kwamba sema Monde ana copy I said, do hadi sio poa, kila kitu yani yeye ana translate kutoka English kuja Kiswahili basi. Kwa sababu kwamba kama WCB damu gonga like hapa. Kwa sababu kwamba kilichomponza fala Mange Kimambi kujiona simba kumbe swala. Anasema kupromoti wasanii uchwala Kiba na Marioo badala ya kusaka miamala kama Dangote.
Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba mnayoyasema ni kweli, ila sisi hayatuhusu, tuna enjoy muziki mzuri bwana. Steve Nyerere ana jina la baba wa taifa na hamsemi au basi. Akaja akasema kwamba hata ukiongea haitosaidia, ngoma ni hit huko worldwide. Shazam niko namba 9. Anasema kwamba kila sehemu ukienda watu wanaenjoy, kwa hiyo punguzeni hampunguzi chochote sisi tuna enjoy hiyo talent yao, wapeleke kwamba inawapeleka wapi? Anasema sisi tunataka hit songs. Anasema hata hawa wa Nigeria wenyewe kina Burna Boy wanakopi, sembuse Chibudi Chibudenga, tupisheni bwana huko. Huyu akaja akasema ndo mwizi sasa, ishasaidia tumepata aibu, elewa mwizi kwamba ndo mwizi sasa, ishasaidia tumepata aibu, elewa mwizi kibaka mbakaji wa vichochoro vya Watandale hana mfano na vibaka wa Kimboka. Jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba hapo hujui kama Diamond Platnumz ndo anampa kiki. Akaja akasema kwamba tuliza vindimu vyako wewe, Mondi ni mmoja tu. Akaja akasema kwamba wewe usitupangie bwana cha kupenda sisi WCB mpaka kufa, peleka udangaji wako huko mbwa mjane wewe. Akaja akasema kwamba hata kama kijana wetu anaiba lakini anatuburudisha sana. Akaja akasema kwamba safari hii tuna kopi mpaka majina Bana Mondi, Chibu Wizi, Simba Vido na ngoma zinaenda worldwide. Nao iko namba 5 Shazam worldwide. Huyu akaja akasema muda mwingine nilikuwa na kuona unaongea fakti sana, ila kwenye hili Mange Kimambi hapana, ise sikusapoti hata kidogo. Dada hivi unaye kwamba dada hivi unaye boost kwamba hivi anayeboost mziki wa bongo ndo huyo unasema ana copy from others. Anasema hao unaowaamini wewe wanatunga nyimbo zao wanaishia kwenye simu za Watanzania tu. Hebu uwe proud na jamaa bwana, anasukuma sana mziki wa bongo bwana, usogee mbele.